Yes, mambo vipi? Kwa sasa hivi nchi yetu ya Tanzania hakuna kiungo namba 6, kiungo mkabaji kumzidi Yusuf Kagoma. Hakuna. Zunguka kwenye vilabu hivi vyote, Simba, Yanga, Azam, Singida na timu zingine, hakuna mkabaji kumzidi Yusuf Kagoma. Unajua, moja ya sifa kubwa ya Yusuf Kagoma ni kutibua mipango ya mpinzani. Yaani moja ya sifa kubwa ya Yusuf Kagoma ni kuhakikisha anatibua mipango ya timu pinzani. Yaani kama mnakuja kwa ajili ya labda mdominate kati, basi mtakutana na mtu chuma Yusuf Kagoma. Hakuna kama Yusuf Kagoma. Tanzania hii hakuna wa kumzidi Yusuf Kagoma kwenye swala la ukabaji. Hakuna. Na kwa karibuni hii sijui kama atatokea. Hata tukichukua wachezaji wa kigeni wa timu zote Simba, Yanga, Yusuf Kagoma kajitengenezea daraja la peke yake. Yaani ukiwa na Yusuf Kagoma una 50% kwenye ulinzi wako kwamba upo sahihi. Ukiwa na Yusuf Kagoma. Na tulishaona mifano Yusuf Kagoma alipokosekana game moja tu timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Madagascar. Nadhani mliona kila kitu kilienda hovyo. Walijaribu wachezaji wasiopungua watatu kucheza kwenye namba ile, walishindwa. Hamza alishindwa. Duke Abu nani yule nani Shehani alishindwa. Umeelewa? Wakatoka hapo wakamuingiza Msindo, Pascal Msindo aje kucheza pale akachemka. Na hapo ndipo akaja kujua okay, timu ya taifa ya Tanzania bila Yusuf Kagoma haiendi. Na huo ndio ukweli. Kiukweli Yusuf Kagoma naweza kusema ni top top midfielder, attack midfielder. Ni kakamilika. Wengi waga, unajua wasiojua mpira wengi waga wanasema kwamba Yusuf Kagoma anatumia nguvu. Niwaambie kitu. Kwenye nafasi ya kiungo mkabaji, kwanza si hajabu kiungo mkabaji kupewa kadi ya njano. Yaani inawezekana tu mpira umeanza tu dakika ya 3 ya 4 akapewa kadi ya njano. Sio tatizo. Kwa nini? Nafasi ya kiungo ya mkabaji ni nafasi ambayo usipotumia effort ya nguvu ukasema natumia akili, timu lazima ikushinde. Kwa sababu nafasi ya kiungo sasa hivi timu zote zilizoendelea, makocha wote walioendelea wanatumia nafasi ya kati kupita. Na ndio maana viungo sasa hivi wana thamani kubwa duniani. Viungo washambuliaji wana thamani kubwa na wanapata mpaka mabao ndio. Sio umeelewa? Akina Kevin De Bruyne nadhani mnaona thamani yao ni kubwa. Kwa nini? Wale ni viungo washambuliaji. Sasa viungo washambuliaji wakikutana na timu pinzani ambao kiungo mkabaji mbovu, wanatawala. Sasa ndio maana nikasema type ya Yusuf Kagoma kupatikana Tanzania haraka haraka si rahisi, kwa sababu Yusuf Kagoma anafanya kile kitu ambacho kinahitajika kufanyika. Sehemu ya nguvu itatumika nguvu, sehemu ya akili itatumika akili, na ndio maana anaonekana huyu ni bingwa kwenye kiungo mkabaji.